Kulikuwa na nyumba tano zote zimesombwa na maji, na wale watu wa pale kuna wengine walioasiliwa tukakuta wameshafariki kabisa, ndo tukawa tunafanya kazi ya kuwaokoa.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard.com. Nipo katika kitongoji cha Kamoko kilichopo katika kijiji cha Uzia, wilaya ya Sumbawanga, mkoani Rukwa, ambapo madhara yamejitokeza kadha wa kadha kutokana na mvua iliyoanza kunyesha majira ya saa 10 za usiku, ambapo tayari baadhi ya watu wamefariki dunia wapatao wawili. Na hapa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile amefika hapa huku akiwa ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Sumbawanga na kujionea madhara kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Kwa sasa majeruhi wapo 12 wanapatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji cha Uzia. Na Ayo TV na Millard.com tukaona tufike na sisi kujionea hali halisi ili tukupe habari kamili ambayo imejiri katika kitongoji hiki cha Kamoko. Mimi ni Wilson TZA.
Mvua ilianza kunyesha mishale ya saa 10 usiku, lakini maji yameanza kushuka kule kama saa 10:30 hivi. Tulianza kusikia mungulumo, mara ghafla yale maji yakatokea kule yakiwa yamebeba magogo na mchanga juu uliochanganyikana na matope. Ile saa 11 tunaamka kuyafuatilia maji, tukakuta kuna baadhi ya mawe yaliyoshuka kutoka mlimani, na maana mlima umebomoka na kuelekea kwenye makazi ya watu. Tulivyofuatilia ndo tukakuta kuna familia ya mzee Ilindilo iliyoathirika. Kulikuwa na nyumba tano zote zimesombwa na maji, na wale watu wa pale kuna wengine walioasiliwa tukakuta wameshafariki kabisa, ndo tukawa tunafanya kazi ya kuwaokoa. Muda ulivyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kutafuta pale vitu na watu wengine walioathirika majeruhi, ndo tukafanikiwa kumpata tena mtoto mwenye umri wa miaka 7 naye akiwa amefariki.
Haya matukio yameanza muda wa saa 10 ya karibu asubuhi. Sasa tulikuwa tumelala manyumba pale, zilikuwa manyumba mengi, manyumba mpaka 4, wengine wamelala sehemu yao na wengine wamelala sehemu yao. Tushitukia tu pale mvua iliponyesha muda mrefu, ikabidi pale tukasikia muungurumo nje ya nyumba pale, kama tetemeko linakuja titi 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 titi. Kila huyo sasa akawa anainuka anaacha shuka pale pale, anatimuka anakimbia. Yaani tukasambaa, wengine sasa wakazidiwa yale matope yale mto ambao unaelekea, wakaanguka. Mawe sasa na magogo yakawa yamelalia hapo.
Kwa upande wako kuna uliowapoteza? Umempoteza nani katika maafa?
Mtoto wangu Sai Ilindilo na mjukuu Geshi Gwesu.
Leo tarehe 31 majira ya saa 10 alfajiri kulitokea mvua katika ukanda huu wa Ziwa Rukwa, hasa kwenye milima hii ya Liamba ya Mfipa. Mvua hiyo imepelekea pia kuwepo na mmomonyoko wa ardhi, tunaita landsliding, ambayo imeweza kuonyesha haya mazingira ambayo mnayaona kwamba hapa kulikuwa ni makazi na mashamba ya watu walikuwa wakilima maeneo haya, lakini mvua hii imeweza kushusha hii miamba kutoka huko mlimani na kuharibu mazingira kama tunavyoona. Miongoni mwa madhara ni vifo vya watu wawili. Amefariki mama mmoja mwenye umri wa miaka 26 na mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 7. Niwapongeze sana wenzangu wa vyombo vya ulinzi, kwa maana jeshi la polisi kata hii ya Muze, mtendaji wa kata, viongozi wote wa kata hii na wananchi wamefika eneo hili baada ya kupata taarifa hizo majira ya saa 5 kwenda saa 6 mchana. Na mimi niliona majira hayo ya saa 6, saa 6:30, mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri aliweza kutaarifu umma kwamba kwenye eneo hili kuna maafa yametokea. Kwa hiyo kwa haraka niliwasiliana na wenzangu kamati ya usalama wilaya, tumefika hapa kujionea hali halisi. Lakini tunawapongeza wenzetu kwa sababu wamefanya jitihada ya kuitafuta hiyo mili, imepatikana mili yote miwili, ushirikiano mkubwa wa mtendaji wa kata na polisi wa eneo hili na wananchi kwa ujumla. Mili hiyo imepatikana na yote imekwisha hifadhiwa.
Lakini majeruhi ambao ni baba wa familia Mzee Ngusa na mke wake wote wako kituo cha kutolea huduma za afya, kwa maana kituo cha kwanza zahanati ya kwetu ya Uzia hapa kijijini Uzia, ndipo wamehifadhiwa pale na wameshapata huduma mbalimbali. Lakini kuna madhara mengine yamejitokeza. Kuna mifugo haionekani. Huyu mzee wanasema alikuwa na mbuzi, lakini ameona mbuzi wawili tu mpaka sasa, na mifugo mingine haionekani. Sasa tuna wasiwasi kwamba huenda ikawa imefukiwa au imekimbia kwenda mbali. Lakini yapo mazao. Huyu mzee nyumba alizokuwa nazo ni kaya ambayo ilikuwa na familia kubwa kidogo, ana zaidi ya watu 14 alikuwa anaishi nao kwenye hilo eneo. Kwa hiyo wote hawana masehemu ya kuishi, hawana chakula na mashamba yao yamefukiwa kabisa. Kwa hiyo tuna kupitia mratibu wa maafa ngazi ya wilaya, kwa maana hii halmashauri ya wilaya Sumbawanga, tunamwelekeza sasa afanye tathmini ya kina ya haraka ili taarifa hii ziwasilishwe serikalini na kuona namna gani hao watu wataweza kusaidiwa. Kwa wakati huu tumewahifadhi kwenye zahanati, jengo moja la zahanati. Lakini tunaangalia kwa kuwa shule pia zimefungwa, huenda tukawapeleka kwenye shule ya msingi wakae pale kama hawatopata ndugu na jamaa kuwahifadhi. Lakini wanahitaji wapate chakula, wanahitaji wapate maji na vifaa vingine, kwa mfano magodoro, matibabu tumeendelea sisi serikali kufanya, lakini kuna vitu kama vyandarua na nini kwa yale maeneo tutakayoweza kuwahifadhi. Kwa hiyo tuwaombe wasamaria wema ambao wanaweza kutukimbilia watukimbilie, kwa sababu si hawa tu. Jana kwenye kata ya Kapenta nyumba zaidi ya 38 zimeanguka kutokana na mvua iliyonyesha jana majira ya saa 1 ikiwa na upepo mkali. Na pale shule ya msingi Kaoze vyumba vitatu vya madarasa pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu vyote viliezuliwa. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sisi Sumbawanga, ukiachilia hayo ambayo wiki iliyopita mpaka Disemba mwaka jana madaraja mbalimbali yameondoshwa. Juma lililopita madaraja 6 yameondoshwa kabisa na karavati zaidi ya 10 zote zimebebwa. Lakini pamoja na hii nitumie rai, tunalo ziwa Rukwa hapa karibu sana. Maji yote haya sasa hivi yanaingia ziwa Rukwa, ziwa Rukwa lenyewe linapokea alitoi. Sasa niwaombe niwatake wananchi wanaoishi karibu na ziwa Rukwa wahame. Hali hii wataalamu wanatuambia mvua zitaendelea kunyesha mpaka mwezi wa 5.